Mtazamaji wa Habari Maalum TV, nikukaribishe sana kwenye kipindi kizuri, kipindi cha Darasani, kipindi ambacho kinakupa kufahamu mambo mengi sana na kujibu maswali ya watu ambao wamekuwa wakituuliza. Maswali mengi yametufikia hapa studio na tumeona si vizuri kukaa na majibu ya watu. Kwa hiyo leo tunaja na majibu ya watu mahali hapa. Kwa hiyo kaa pembezoni mwa TV yako, washa, mpigie rafiki yako, mwambie kipindi cha Darasani sasa hiki kimeanza. Kwa hivyo tuko na maswali majibu yenu hapa na niko na mwalimu Imani Mwakanyamale tayari kwenda kujibu maswali yako mtazamaji. Uko nami Witness Mbise hapo pamoja na mwalimu Mwakanyamale, nyuma ya kamera akiwepo Zawadi Petro. Karibu sana sana sana, ninakupenda. Mwalimu Mwakanyamale, Bwana asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana umsalimie mtazamaji hapo. Kama anakukumbuka wamekusahau basi tukutambua wanaongea na nani siku ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtumishi Imani Mwakanyamale. Ninafurahi kuwepo tena darasani leo na ninajua umejiandaa. Unaweza ukakaa na notebook yako na kalamu ukaandika. Hili ni darasa ambalo linakusaidia kukua kiroho. Kwa nafurahi kwamba tuko pamoja tena siku ya leo.
Huyo ni mtumishi wa Mungu na mwalimu Imani Mwakanyamale. Na nikwambie tu kama ni mara ya kwanza unawasha TV yako unakutana na kipindi hiki, unasema sasa nina maswali yangu mengi kweli kweli ambayo ni tata na sina majibu. Tuandikie tu maswali yako, afu unatuma kwa namba ambayo iko ubaoni, unaiona hapa ni 0758753939. Kama maswali yako uwezavyo, mengi uwezavyo, ya kiimani, nasi tutakujibu vizuri sana hapa studio. Mwalimu, tuanze namna hii. Tuna maswali mengi kweli kweli, majibu maswali mengi kweli kweli na basi naamini kusoma mjiandaa vizuri kuwajibu watazamaji wetu.
Amen.
Okay. Tutaenda na swali la kwanza. Kuna mtu hapa anasema, Bwana Yesu asifiwe. Ukiota uko unasoma, hiyo ina maana gani? Lakini hakusema ni nani na anatokea wapi. Karibu mwalimu.
Ukiota unasoma, hiyo ina maana gani? Okay. Ndoto sasa ni somo kubwa, lakini nataka nijibu moja kwa moja kwa sababu hii ni tafsiri ya ndoto sasa.
Okay. Oh.
Ndoto ni ujumbe ambao Mungu anatumia kuleta kwa mwanadamu.
Okay.
Na kwenye ujumbe Mungu analeta ujumbe ili uelewe.
Okay.
Kwa mara nyingi Mungu anatumia mifano ambayo inakusaidia kuelewa kitu ambacho anakisema. Kwa mfano, ndoto yake anasema ukiota upo darasani unasoma ina maana gani?
Unasoma. Unasoma.
Wote tunajua ukiwa unasoma maana yake kuna kitu unajifunza.
Unajifunza, yes.
Kwa hiyo mara nyingi sana kwa kukusaidia unapopata ndoto kuna vitu vitatu utakao viangalie. Utakao uangalie sana wakati uliopo, utakao uangalie wakati unaokuja, utakao uangalie wakati uliopita. Kwa hiyo maana yake kama Mungu amekuletea ndoto upo darasani unasoma, maana yake inabidi uanze kuangalia mazingira yako ya sasa.
Ndoto.
Kuna kitu ambacho Mungu ananielekeza sikielewi. Kuna kitu ambacho Mungu ananifundisha nahitaji kukaa darasani. Hilo la kwanza. La pili, kama ndoto haihusiani na mazingira yako ya sasa, angalia mazingira yako yanayokuja, kwamba kuna kitu nitahitajika kukaa darasani na kujifunza.
Ya mbele.
Kama mbele haiendi, rudi nyuma.
Okay.
Kama kuna kitu unatakiwa ujifunze kutokea nyuma. Kwa ndoto yoyote inapokuja, maeneo matatu inabidi tuyaangalie.
Okay.
Eneo la kwanza, unaangalia wakati wako uliopo. Na ndoto nyingi personal ambazo unapokea na kufanya tafsiri, ndoto nyingi zinakuwa zinadili na maisha ya watu sasa. Zinakuwa zinaongea na maisha ya watu sasa. Kwa kama Mungu amekuletea, upo darasani unasoma kwa msisitizo mpaka kwenye ndoto, maanake kuna kitu either anakuelekeza hujakielewa, au upo darasani kuna kitu fulani anakufundisha, unatakiwa utoke kutoka hapo.
Okay. Lakini mwalimu umesema kwamba ndoto ni njia Mungu anaweza kutumia kumpelekea mtu jambo, lakini shetani pia anaweza kutumia njia hii ya ndoto
Of course. Sasa tunapokuja hapo, ndoto ni vehicle, ni kitu cha ulimwengu wa roho.
Okay.
Basically, unapokuwa umeota, sio tu kwamba Mungu amekuletea ndoto, umekuwa na uwezo wa kuona. Yaani ni wewe umeona.
Okay.
Kiformula, mwili unapopumzika, nafsi huwa inatoka ndani ya mwili.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba tu hatuna elimu ya ndoto vizuri. Kwa mara nyingi witness, labda ukilala, ukiamka unakumbukaga ndoto ya mwisho uliyoota. Lakini kwa siku unaota ndoto zaidi ya 100.
Oh.
Kwa sababu Muda huo unapokuwa umelala, nafsi yako inazunguka kwenye maeneo mengi, lakini kwa sababu tunakuwa hatujafundishwa kutembea kwenye ulimwengu wa ndoto, ndoto ya mwisho tunaoikumbuka ni ndoto ambayo tunakuwa tunaamka nayo.
Mhm. Mm. Oh. Mm. Mm. Mhm.
Ukitaka uelewe kitu ninachokisema, kunywa maji mengi usiku, ulale, afu uamke mara nyingi kwenda msalani.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kila utakapoamka utakumbuka kuna kitu ulikuwa unaota.
Mhm.
Kwa kama ukiamka mara 5 utakumbuka kwamba nimeota ndoto 5.
Mhm.
Kwa mara nyingi tunavyolala tutakuja kuamka asubuhi, tunaamka na ndoto ya mwisho.
Ah, mtazamaji, kunywa maji mengi alafu kala leo, fanya hiyo njia leo, kunywa maji mengi lita 3 hivi alafu lala. Tuone kama matokeo yatakujaje. Lakini mwalimu, kuna kitu nataka kuuliza. Je, mtu anaota alafu asubuhi hakumbuki hata kitu kimoja, na ndoto ameota labda ni mbaya, alafu anaamka anajaribu kukumbuka kuna kitu nilikiota kama kibaya, lakini hakumbuki. Ni shida gani inatokea hapo?
Okay. Kama nilivyokuambia, of course nilikuwa sijamaliza kujibu swali kama shetani pia anaweza akaleta ndoto.
Mm. Okay, sorry. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anapoota ndoto alafu haikumbuki asubuhi, nimekwambia ndoto ni taarifa za ulimwengu wa roho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafsi yako waga inaenda inachukua taarifa afu inazileta.
Maeneo. Mm.
Kwa hiyo tunaposhindwa kuhamisha taarifa, manake hakuna nguvu ya kutosha.
Mhm.
Yaani ni kama una download, manake huna bando.
Okay.
Hauna bando la kudownload taarifa kutoka ulimwengu wa roho kuzileta katika ulimwengu wa mwili. Kwa ukiona kama unasumbuka na kukumbuka ndoto, unatakiwa kuongeza tu kiwango cha maombi ili uwe na uwezo wa kuhamisha ndoto kutoka ulimwengu wa roho na kuja nazo katika ulimwengu wa mwili.
Mhm. Ah. Nimependa sana hiyo imani. Mimi mwenyewe nimeichukua hiyo kwamba kumbe unakuta bando limeisha alafu haujui una download siku nzima unateseka, ndoto kitu usiku lakini kinanisumbua sikikumbuki.
Bando halitoshi.
Nijaribu kumbe bando bwana limepungua, hebu ongeza hapo nguvu ya maombi alafu itakuletea mambo ambayo jana uliota.
Yes.
Alafu utajua kufanyaje. Asante sana mwalimu. Mtazamaji, ule swali hili la kwanza kabisa la kama umeota kwa darasani alafu unasoma nini maana yake? Umepata majibu mazuri sana kutoka kwa mwalimu wetu, na tuende swali la pili hapa.
Yes.
Nasema shalom, naitwa Ombeni wa Dodoma, napenda kujua maana ya Sabato takatifu. Karibu mwalimu.
Okay. Hilo swali ni kubwa na nitajibu kwa namna fulani kwa sababu najua tuna maswali mengine tunaendelea nayo.
Mhm. Okay. Mm, mm.
Sabato takatifu,
Mm.
cha kwanza tunaiona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2.
Mm.
Wakati Mungu anaumba.
Mm.
Siku ya kwanza Mungu akaumba nuru, akatamka nuru, akatenga nuru na giza.
Mm.
Siku ya pili akaendelea na uumbaji, akatenga maji yaliyo chini na maji yaliyo juu, pakavu pakaonekana.
Aha. Mm. Mm.
Siku ya tatu akaumba mimea.
Mhm.
Siku ya nne akaumba mianga.
Mhm.
Siku ya tano akaumba ndege na viumbe vya baharini.
Mhm.
Siku ya sita akamfanya mwanadamu na wanyama.
Sita. Sisi hapa. Mhm.
So siku ya saba Mungu alipumzika,
Mhm. Kapumzika. Mm.
hakufanya kitu chochote.
Mm.
Na ukisoma kwenye maandiko anasema Mungu akaitakasa siku ya saba kwa sababu katika siku hii alistarehe.
Mm. Okay.
Na ukija kusoma kwenye kitabu cha Agano Jipya, kwenye kitabu cha Ibrania, maandiko yanasema Mungu alistarehe juu ya kazi yake yote.
Mm. Mm.
Kwa Sabato tunaiona kwa mara ya kwanza kabisa kwenye kitabu cha Mwanzo.
Okay.
Mara ya pili Sabato sasa inakuja kuwa instituted kwenye sheria ya Musa, inakuja kuwa kama mojawapo ya sheria.
Mhm. Aha. Oh.
Kwa hiyo Sabato kwenye kitabu cha Mwanzo ni Mungu alistarehe.
Mhm. Mm.
Sabato haikuwa sheria, ni starehe ya Mungu juu ya siku.
Mhm. Okay.
Musa anapokuja kuleta sheria ya Torati, Sabato inakuwa sheria.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa anasema ishike siku ya Sabato uitakase.
Utakase. Mm.
Kwa hiyo hapa sasa inakuja kama sheria.
Mm.
Lakini kutoka kitabu cha Mwanzo Sabato haikuwa sheria.
Haikuwa haikuwa sheria. Mm.
Kwa hiyo maana yake watu wote waliokuwa wanaishi kabla ya sheria waliishika Sabato, lakini sio kisheria.
Mhm. Sabato. Mm. Okay.
Lakini baada ya sheria kuja, Sabato sasa inashikwa kisheria.
Mhm. Mhm.
Na Sabato ni siku ya saba. Kwa hiyo tunaona siku sita Mungu alifanya kazi, akapumzika siku ya saba.
Mhm. Saba.
Na kibiblia sasa, Biblia imeandikwa kiutamaduni.
Mm.
Kwa mfano, kwenye utamaduni wa nchi nyingi sana, sisi tumerithi culture.
Mhm. Mhm.
Culture yetu sisi tuliorithi ni culture ya magharibi.
Mm. Mhm.
It's a western culture.
Mm.
Katika Western culture siku ya kwanza ni Jumatatu. Katika biblical culture siku ya kwanza ni Jumapili.
Okay.
Unaona? Sasa kwa hiyo napojibu hili swali la Sabato, maana yake hapa lazima tutafsiri tamaduni ambazo zinatutafsiria siku yetu ya kwanza ni ipi. Kwa hiyo kwenye utamaduni wa magharibi siku ya kwanza ni Jumatatu. Kwa mfano kipindi chetu cha darasani kinaruka siku ya kwanza.
Yes, siku ya kwanza
ambayo ni siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumatatu.
Okay.
Lakini sio utamaduni wa kibiblia.
Okay.
Utamaduni wa kibiblia siku ya kwanza ya juma ni Jumapili.
Ni Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukisherehekea sikukuu ya Pasaka wiki moja iliyopita. Nasema ilikuwa alfajiri ya Jumapili, ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Kwa Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ilikuwa ni Jumapili.
Sasa hapo hujaendelea mwalimu, na kwa sasa sisi wengine hapa tunajaribu kuitumia siku ya kwanza ya juma ya kibiblia sasa. Ndio tunatazama kanisani, ndio tunaona kama ni siku ya kupumzika au ni taratibu tu sio mbaya.
Sasa ndo hapo tunakuja kwenye tamaduni. Kwa hiyo tunapojibu hili swali, unajua ni swali ambalo ni la kiroho. Lakini mara nyingi linaeleweka kidini. Kwa sababu tunagombania siku za ibada.
Okay.
Kwa hiyo tunapojibu lazima tuweke utaratibu sawa. Kwamba tunapotazama utaratibu wa kibiblia kwenye utamaduni wa Kiyahudi, siku ya saba ilikuwa Jumamosi. Siku ya kwanza ya juma ilikuwa ni Jumapili. Utamaduni wa kimagharibi, siku ya kwanza ya juma ni Jumatatu. Kwa hiyo basically tukifuata Biblia, siku ya saba Mungu aliyopumzika ni siku ya Jumamosi, ndio siku ya Sabato. Sasa Jumapili iliingiaje mpaka leo majority ya Wakristo wanaabudu siku ya Jumapili na sio siku ya Jumamosi? Sasa hapa tutarudi pia kwenye historia. Ni nani ambaye alisambaza? Kwa hiyo ukija kuangalia zamani wakati mitume wanasambaza Injili, by the way walikuwa wanawindwa na serikali.
Okay.
Kwa sababu kitu alichokuwa anakileta kilikuwa kinapindua mfumo wa kiserikali.
Serikali.
Baadaye serikali ikaja ikakubali imani ya Kikristo. Kosa lililofanyika, serikali ilipokubali imani ya Kikristo ikaingiza mifumo ya kiserikali kwenye imani. Hapa ndio Jumapili inakuja sasa.
Okay.
Kwa hiyo tunaabudu Jumapili kwa sababu baada ya serikali kuingia, serikali ya Kiroma ndio ambayo ilileta mfumo wa dini ya Kikristo, ikaweka Jumapili siku ya ibada kwa sababu ndio siku Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka. Kwa hiyo ni maadhimisho ya siku ya ufufuo.
Ndio tukawa sisi tuchukue hiyo.
Tuichukue. Na kwa sababu Roma alikuwa na nguvu, hakupi tu imani kama imani, anakupa imani kwa nguvu ya kiserikali. Kwa hiyo tulipoichukua, tumechukua mara moja kwa moja.
Okay.
Jumapili ikawa siku ya ibada. Lakini Sabato kama Sabato ni siku ya Jumamosi. Lakini sasa Sabato inaenda mbali zaidi. Kwa sababu Sabato ni zaidi ya siku.
Na hapo nilitaka nijue, Swali ni pana sana.
Yes. Swali ni pana.
Nilitaka nijue hapo kwenye huo umbali ndio ambako unakuja sio siku. Hii takatifu inakuja kwenye siku au ndio huko unakotaka kujibia?
Okay, Sabato is a prophetic event. Ni kitu cha kinabii. Tunaposoma maandiko, kila kitu ambacho kimeandikwa ni cha kinabii.
Okay.
Kwa mfano Sabato ni siku ya saba. Namba 7 kibiblia ni namba ya utimilifu.
Okay.
Kwa hiyo imetengwa kama siku ya saba kwa sababu kinabii namba 7 ni siku ya utimilifu. Kwa mfano, ukiangalia akati Ibrahim anafanyiwa, anapewa ahadi ya tohara au aanze kufanyia tohara uzao wake. Siku ambayo alipewa ni siku ya 8. Kwa hiyo 8 pia ni namba ya kinabii. Na ukija kuangalia kimaandiko, agano la Ibrahim na Mungu lilikuwa lina ishara ya tohara. Agano la Mungu na Musa ambao ni Torati, ishara yake ni Sabato. Kwa hiyo Sabato ni tendo la kinabii linaloonyesha utimilifu wa Mungu juu ya kazi yake.
au starehe ya Mungu juu ya kazi yake.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama waamini tunatakiwa kuingia Sabato, na tunapotakiwa kuingia Sabato, sio siku ya Sabato, ni kutimilika na kustarehe kama Mungu alivyostarehe juu ya kazi yake.
Yes. Okay.
Kwa hiyo maana yake kiprotoko, kinabii, tunajua Sabato ni siku ya saba, lakini siku ya saba kwenye mfumo wa kiroho unamaanisha ukuaji wa mtu kutimilika kwenye kazi yote ya Mungu. Kwa siku ya kwanza Mungu alitenga nuru na giza. Kwa nikikufundisha kutenga nuru na giza, ukajua maana ya kutenga nuru na giza, maana yake umemaliza siku ya kwanza.
Yes. Yes. Oh, wow. Mwalimu, tuendelee, Kiswahili ni nzuri sana. Majibu ni matamu kweli kweli. Aha.
Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa mwisho pale, anasema lakini watu wanaostahili kula chakula kigumu ni watu waliofunzwa fahamu zao kutenga mema na mabaya. Ukiongelea mema na mabaya, maana yake ni nuru na giza. Okay, nitakupeleka mbali tena. Maandiko yanasema Adamu alipokula akaanguka, alikula kwenye mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Wa mema mabaya.
Kwa hiyo kosa la Adamu lilikuwa ni siku ya kwanza kwenye kutenga nuru na giza.
Oh. Alishindwa akafeli.
Kwa Adamu hakutoboa siku ya kwanza, alishindia siku ya kwanza.
Akashindwa siku ya kwanza. Mtazamaji wako siku ya ngapi? Ya tatu au ya nne?
Exactly. Na safari yetu sisi ni siku ya saba.
Aha.
Kwa maana yake Mungu akupa training ya kutenga nuru na giza, hiyo ni siku ya kwanza.
Okay.
Training ya pili ni kuseparate maji ya juu na ya chini. Hapa tunakuja kwenye topic nzima ya ubatizo,
Okay. Wow.
ambapo tuna ubatizo wa chini na ubatizo wa juu. Imeelezwa kidogo kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna bahari ya kioo ambayo ipo imechangamana na moto na mbele yake kuna kiti cha enzi. Naongelea sasa kwenye unabii tunapoifuata siku ya saba.
Ya saba.
Lakini kabla haujabatizwa kwenye Christos, bahari ya kioo, kuna ubatizo wa maji ambao unafanyika. Maandiko yanasema hauwezi ukaingia katika ufalme wa mbinguni mpaka ukizaliwa kwa maji na kwa Roho.
Yes.
Kwa hiyo tunapotenga maji ya juu na chini tayari tunaongelea baptism. Tunapokuja kwenye siku ya tatu ambapo Mungu aliumba vegetations. Mwanadamu kosa lake hakuanguka kwenye kula nyama, alianguka kwenye mimea. Yesu ni mti wa uzima.
Aha.
Maandiko yanasema kwenye Yerusalemu mpya itakuwepo miti ambayo inatoa majani yake, ina matunda 12, ambapo mataifa watakula majani yake kwa ajili ya kuponywa. Kunapokuja kuongelea kwenye dimension ya vegetation, tunaongelea siku ya tatu, ambao ndo the same dimension, ndio eneo hilo hilo ambalo mwanadamu aliangukia. Tunapokuja siku ya nne, tunakuja kuongelea authority ya mianga inayotawala. Maandiko yanasema Mungu akaweka mwanga mkubwa utawale usiku na mwanga mdogo utawale, mwanga mkubwa utawale mchana na mwanga mdogo utawale usiku.
Aha. Na mwanga utawala usiku.
Tunajua Yesu ni jua la haki. Kwa tunapokuja siku ya nne, tunakuja kuangalia covenant iliyopo na unabii uliopo kwenye mianga. Maandiko yanasema kama mwana wa Adamu atakavyokuja kutoka mashariki, jua linachomokea mashariki. Kwa hiyo mandate ya kuvuka siku ya nne hapa inakuja kutokana na kufundishwa mamlaka ya utawala iliyopo katika jua na miezi. Kuna dini nyingine inatumia mwezi.
Oh. Yes.
Ina maana yake kiroho. Ukiangalia zile sikukuu saba nilizokutajia, kipindi cha Pasaka, zile sikukuu zote tunaangalia muandamo wa mwezi.
Kipindi kilichopita. Aha. Yes, kweli kweli.
Na mtu yoyote anayetembea kwenye muandamo wa mwezi, maanake mtu anatembea usiku. Lakini wengi hawajui kwamba hata usiku kuna mwanga, kwa sababu upo mwanga wa mwezi.
Oho.
Lakini tunajua mwanga wa mwezi unaakisi nuru yake kutoka kwenye jua. Kwa hiyo tunapotembea kwenye mwanga wa mwezi, tumepewa nafasi ya kutembea usiku kwenye mwanga. Lakini tunachokitazamia ni neno la unabii la alfajiri lifunuke kwetu. Hiyo siku ya ngapi?
Ya nne.
Ya nne. Tutakuja siku ya tano, uumbaji wa vitu vya kwenye bahari na uumbaji wa kwenye vitu vya angani, ambavyo hivi vina nguvu yake.
Okay.
Kwa mfano ukija kuangalia ile prayer mantle ya Wayahudi wanaotumia, ile wanasema mwanamke akashika pindo, ile rangi ya blue, sababu kwenye pindo tunaita dunamis.
Yeah. Aha.
Alivyoshika pindo la Yesu, alivyoshika vazi la Yesu, yule mwanamke alienda kikanuni, alishika sehemu ya pindo, ambapo Kiyahudi nikiwa nina nguvu za Mungu, nguvu zote zinaishia kwenye pindo.
Aha. Oho. Aha. Kwenye pindo.
Kwa mwanamke alishika kwa imani.
Kwa hiyo alitarget kabisa kwamba nitashika pindo.
Ndio maana Yesu akasema kuna nguvu zimenitoka, kwa sababu ni kitu cha kikanuni.
Zimetoka.
Ile rangi ya blue iliyotumika ni rangi ambayo imetumika kutoka kwenye mnyama Aliyechukuliwa snail.
Oh. Aha. Mm.
Snail tunamuitaje Kiswahili? Snail ambaye amechukuliwa baharini ndio akatengeneza.
Mhm.
Kwa hiyo kuna nguvu yake. Tunapoongelea nguvu za Leviathan au ni viumbe wakubwa wa baharini.
Okay. Mm. Mm.
Yesu anapokuja kuvua samaki ni viumbe wakubwa wa baharini.
Mm.
Kwa hiyo ina nguvu yake na ndege wa angani ina nguvu yake, kwa sababu wenyewe wapo a little bit light. Tunapokuja siku ya sita, tunakuja kwenye uumbaji wa wanyama sasa, ambapo wanyama ndio walikuwa wanafanya upatanisho wa mwanadamu alipofanya dhambi.
Mm. Huyu huyu. Okay.
Kwa tulikuwa tunachinja mafahali, sababu mafahali ni dimension moja na mwanadamu.
Mm. Mhm. Mhm.
Tunakuja siku ya saba. Kwa hiyo ili mtu afike siku ya saba, maanake lazima apite step zote hizi kwa kuzielewa kiufunuo.
Mm. Hizi siku. Yaani kumbe nisikae tu kwenye Sabato, sema siku yangu ya Jumamosi hii naitukuza, kumbe huku kuna mitihani mingi nimekosa huku nikashindwa, ni kazi bure.
Na tunachokifanya sisi tunaitukuza siku, lakini hatuna ufunuo.
Siku, yes. Wa yale mambo ambayo kweli mwalimu kuna haja ya kujifunza. Mtazamaji wetu wa Habari Maalum TV, kuna haja ya kujifunza kwa ukubwa hapa.
Yes.
Na ninakushauri tu baada ya kipindi hiki, hebu nenda YouTube, andika Habari Maalum TV, rudia tena kipindi hiki kutazama, maana kuna vitu vingi sana kwamba kumbe ili uite Sabato takatifu pia kuna viungo umepita hapa, sio kwanza mpaka siku ya sita, na umejifunza, umeelewa na umevuka hapo.
Yes. Yes. Yes.
Asante sana mwalimu. Kuna vitu vizuri sana hapa na bado swali lilikuwa lina majibu mengine mengi, kutokana na muda tunakatisha hapo.
Asante sana.
Tena swali lingine hapa la tatu.
Amen.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Faith wa Morogoro. Naomba kuuliza, Paul alisema mwanamke asalipo awe amefunika nywele zake na asipofunika anajiaibisha. Je, kwetu wanawake wa leo tunaponaje eneo hilo?
Okay.
Karibu mwalimu.
Turudi pale pale kwenye culture, kwenye utamaduni.
Aha. Na mimi kumbuka sijafunika pia hapa.
Turudi kwenye utamaduni.
Mhm.
Tunapoisoma Biblia totally imeandikwa kwa utamaduni wa Kiyahudi.
Mhm. Mm.
Lakini ilipoandikwa kwenye utamaduni wa Kiyahudi ulibeba maana ya kinabii ya mambo kutokana na utamaduni.
Mhm. Mm.
Kwa mfano, mojawapo ya utamaduni wa Kiyahudi ni mwanamke kufunika kichwa.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini si kila mwanamke ambaye anafunika kichwa.
Mhm.
Kwa mfano, Witness, umeolewa?
Bado.
Hujaolewa bado.
Mhm.
Wewe unaruhusiwa kutembea kichwa wazi.
Oh.
Ila siku tukikuchumbia
Mhm.
tayari unatakiwa uweke alama ya kumilikiwa. Yaani kama sasa hivi tunavaa engagement ring.
Mm. Aha.
Kwa hiyo unapoweka alama kitambaa, manake tukikuona tu tunasema huyu tayari anamilikiwa.
Kitambaa sasa. Mm. Ni mchumba wa mtu. Aha.
Sasa kwa sababu ya muda wetu, lakini utapata muda utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Mhm.
Wakorintho wa kwanza sura ya 11, soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16.
Sura ya ngapi?
Sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16. Utapata muda wako utasoma hapo. Paulo ameelezea kwa ukubwa sana, na anaelezea nini maana ya kuvaa kitambaa, na ameelezea authority ya mwanamke na ameelezea authority ya mwanamume, na anasema mwanamke alitoka kwa mwanamume.
Mm. Okay. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mwanamke anapovaa kitambaa kwake ni ishara ya kumilikiwa.
Mhm.
Kwa maana yake, kwa utamaduni wa kibiblia, unapovaa kitambaa unaonyesha kwamba unamilikiwa.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa utamaduni wa kikanisa sasa, tunapotafsiri, tunapovaa kitambaa tunaonyesha tunamilikiwa na Kristo.
Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo hapo sasa sio ishu ya mwanamke kimwili, ni ishu ya muamini.
Mhm. Okay.
Na wapi unakuja utata sasa? Ukisoma kwenye hiyo Wakorintho wa kwanza hiyo 11, ukienda mstari wa 10, naomba niisome hiyo.
Mhm. Mhm.
Kuna kitu hapo inaelezea, ni kwa sababu tu ya muda wetu nashindwa kusoma maandiko yote.
Yeah.
11 mstari wa 10.
Mhm.
Maandiko yanasema hivi: kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika.
Okay. Mm.
Kwa hiyo malaika wanaingiaje hapa?
Mhm.
Mwanamke inabidi awe na ishara ya kumilikiwa for the sake of angels. Na ukisoma juu, ukienda kusoma sehemu nyingine, anasema wanawake wanapotabiri When the women are prophesying.
Mhm.
Sasa nini maana ya kutabiri?
Mhm. Okay.
Kutabiri maana yake ni kuhamisha taarifa kutoka ulimwengu wa roho na kuzileta ulimwengu wa mwili.
Mhm. Wa mwili.
Anasema wanapotabiri wawe na ishara ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Kwa katika ulimwengu wa roho tunatakiwa kuwa na ishara ya kumilikiwa ambayo ndio inakuwa kama kilemba chetu kwa ajili ya malaika.
Mhm. Mhm. Lakini kwa nini mwalimu kwa ajili ya malaika? Nataka uongee kidogo hapo malaika anafa. Yaani unajua unanikumbusha kipindi cha Passover kwamba akija malaika yule akikuta kuna alama ya damu ana.
Ile damu.
Sasa hapo kwa nini akute kitambaa ishara hii na kuna nini hapo kwa huyu malaika?
Okay. Kimsingi ulimwengu tulionao upo chini ya angels, upo chini ya malaika.
Ehe. Okay.
Na maana kusoma maandiko kwa mfano kwenye kitabu cha Ufunuo, wakati Mungu amepiga robo tatu ya maji, maandiko yanasema na malaika wa maji.
Mhm. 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 Mhm.
So Kiingereza anasema and the angel of water, akamtukuza Mungu kwa sababu ya uchafu uliofanywa na wanadamu.
Yes.
Kwa hiyo kuna malaika wa maji.
Okay.
Okay, kuna malaika wa watoto.
Mhm.
Maandiko yanasema mtoto anapozaliwa malaika wake anamkazia Mungu uso usiku na mchana.
Yeah. Mm. Mhm. Aha.
Kwa hiyo maana yake mtoto anapozaliwa anakuwa na malaika wake ambaye anakuwa naye.
Mhm. Okay.
Witness, una malaika wako.
Mhm.
Sasa hii ni elimu ya kiroho.
Mhm.
Lakini sasa hawa ni malaika wa Mungu. Lakini kuna malaika wengine ambao walianguka kutoka kwenye utawala wa Mungu.
Mhm. Yes. Ah, ah.
Hawa sasa kazi yao ni kudanganya wanadamu.
Mhm. Mm.
Sasa ili wasiwadanganye wanadamu, kila mara wanadamu wanapoingia katika ulimwengu wa roho inabidi wawe na ishara ya kumilikiwa, ambayo ishara yao ya kumilikiwa ni Yesu Kristo.
Mhm. Mhm. Aha. Yes.
Kwa malaika sasa hii inakuja unapokuwa na ufahamu na hivi vitu.
Mhm. Wow. Mm.
Kwa unapoingia katika ulimwengu wa roho na ishara ya kumilikiwa ambayo inakuwaga ni kinara cha ufunuo wa Kristo, malaika wanapokuona hawawezi wakakufanyia deception, hawawezi wakakudanganya.
Mm. Mhm.
Maana kila unapoingia una ishara ya kumilikiwa.
Ah. Aha.
Kama vile tunapokuona katika mwili na kilemba, tunajua huyu mtu ana mume wake, maanake hatukusogelei.
Mhm. Mhm. Yes.
Ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Unapoingia na kilemba ambao ni ishara ya kumilikiwa, wale malaika ambao wanataka wakudanganye wanajua huyu ni wa Kristo.
Mhm. Okay.
Hii sasa inawaponza watu wengi sana ambao hawamilikiwi na Kristo na wanataka mafunuo ya roho.
Aha.
Hawajamkiri Yesu Kristo na wanataka mafunuo ya roho.
Yaani manake wewe hauko upande wangu, alafu unataka huduma yangu.
No.
Ah.
Ulimwengu wa roho ni vast, ni mkubwa.
Aha. Aha.
Kwa kila mtu anaweza akaingia katika ulimwengu wa roho.
Ehe.
Lakini kule inabidi uingie ukiwa na umiliki.
Ukiwa na umiliki wa mtu sasa Ehe.
Na ndio maana sisi tunaing'ang'ania hii Biblia.
Mhm.
Hatuendi kusoma kitabu cha Wabudha, hatuendi kusoma kitabu cha Wakrishna.
Mhm. Ah.
Kwa nini tunaing'ang'ania hii Biblia?
Mm.
Kwa sababu kwenye Biblia kuna Mungu ambaye amefunuliwa, anaitwa Yesu Kristo.
Yes.
Kwa hiyo Biblia hatuifuati tu, tunaifuata kwa sababu kuna umiliki ambao unatulinda katika ulimwengu wa roho.
Ah. Okay.
Kwa hiyo ni tofauti na Mbudha, atakuwa anahitaji maarifa ya kiroho.
Mhm.
Kuna mtu tu hajakomaa katika maarifa ya Kristo, anaenda kusoma kitabu cha Freemason. Anapoenda kusoma kitabu cha Freemason hana kumilikiwa.
Atapotea kabisa. Mhm. Mhm. Uele. Mhm.
Kwa hiyo huyu anapoingia ni kama binti mrembo anapita.
Aha.
Pastor Mgogo anasema unapooa mke mzuri ni sawasawa na mtu ambaye amepanda miwa shule ya msingi.
Miwa kwenye karibu na shule. Mm.
Huyu mtu anakuwa ni kama mtu ambaye ni shamba la miwa kwenye shule ya msingi, hakuna wigo.
Lakini Mgogo tusamee kidogo bana. Wacha warembo na wenyewe waolewe bana.
Waolewe.
Kuna warembo lakini wanajua kujitunza. Mhm.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho kinatokea. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza kwenye elimu ya Kikristo.
Okay. Mm. Mhm.
Huwezi tu kusoma kitu chochote mpaka umekuwa trained.
Okay.
Unapoenda kusoma materials za Freemason ni kama torch inapiga katika ulimwengu wa roho.
Mhm.
Kama haujakomazwa kusoma, sisemi kwamba sisi hatutakiwi kuzisoma, kwa sababu kama tunawabadilisha lazima tujue kilichopo ndani yake, lakini lazima utengenezwe kupitia elimu ya Kristo.
Mm, mm, mm. Yes. Kwanza. Mhm.
Leo unaposoma yale asikupe elimu, wewe uyape elimu.
Mm.
Yeah.
Yes.
Kwa watu wengi wanapotea hili, tena nitoe mwongozo kabisa. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa yoga.
Mm, mm. Mhm.
Yoga inafundishwa kwenye mahospitali sasa hivi. Hospitali wanakushauri saa zingine ufanye yoga ni kwa afya.
Yeah. Mm, mm. Mhm.
Ile ni entrance katika ulimwengu wa roho. Sasa hivi kuna mchanganyiko wa maarifa.
Aha.
Mtu asoma tu, unajua vitabu ni inspirational.
Mm. Mhm.
Hakuna kitu ambacho ni inspiration duniani. Vitu vyote vinapumziwa pumzi. Inategemea ni roho ipi imepuliza pumzi. Kwa hiyo usipokuwa na ulinzi, kilemba ambao ni ishara kumilikiwa ya Kristo, maanake unapotea huku tunakuangalia.
Wakati tunakaribia kumalizia swali hili mwalimu, kuna kitu umesema kwamba kitabu Kinaandikwa, kuna pumzi imewekwa kule. Nikiangalia sasa Biblia ina pumzi ya Mungu.
Exactly.
Maanake na Mwalimu Mwakanyamale ukaandaa kitabu chako, kuna kitu pia kimewekwa kule.
Exactly.
Wakati unaandaa kuna kitu pia ulisemea labda, imani yako ikoje?
Exactly.
Kwa hiyo mimi nacho kitu nakisoma mimi kinanivuvia nini kutoka kwa yule mtu.
Yes. Exactly.
Nimekuelewa sana mwalimu.
Yes.
I say.
Inaenda namna hiyo.
Yeah, basi yani nitamani sana kuendelea hapa lakini muda ni ukuta jamani. Asante sana Mwalimu Mwakanyamale, umetumeenda kwa umbali sana kwenye swali la mtu huyu kutoka nadhani kutoka Morogoro.
Yes.
Alikuwa akisema kuhusiana na mwanamke kufunika kilemba, lakini ameelewa vizuri sana. Tunaenda kwenye swali la nne afu tutaenda mapumziko. Kuna mtu anaitwa mimi ni Magdalena Mvanda kutoka Kivule Matembele ya pili. Kuvaa suruali ni dhambi? Swali hili mwalimu tumekutana nalo sana kwenye kipindi hiki, lakini kwa sababu ya kukutana nao basi mjibu kwa faida yake pia kwamba je, mwanamke kuvaa suruali ni dhambi?
Okay. Utamaduni. Kama kawaida, tarudi pale pale kwenye utamaduni.
Kwenye utamaduni, yes.
Maandiko anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Yampasayo.
Hebu imagine, unajua hii ina picha namna hii. Mimi nikivaa sketi au gauni inakuwaje?
Sketi au gauni. Kichekesho.
Ni kichekesho. Mwanamke akivaa suruali. Kwa hiyo
Mwalimu tusaidie hapa, kuna suruali lakini ya kike ambayo mimi nikiivaa wewe huwezi kuivaa.
no, suruali ya kike ni simplified form.
Imetoka huko.
You know haya mambo yana long term.
Aha.
Yana long term effect. Na ninajua hapa tuna shida ya kimazingira kwa sasa.
Serious.
Kwa mfano ni askari anaenda vitani.
Lazima avae.
Hata askari sasa hivi wa Kiyahudi wanawake lazima wapige. Sasa anavaje sketi jamani?
Hauwezi.
Unaingia kwenye miba.
Serious, huwezi.
Kwa hiyo nataka tuelewane.
Mwanajeshi kadhalika.
Kwa hiyo kuna kwenye hii swali linapoulizwa, kuna swali linaulizwa kwa sababu ya kutaka ufahamu, kuna swali linaulizwa kwa sababu ya kutaka approval.
Yes.
Ushanipata vizuri? Kwa mwanajeshi aweza akavaa sketi akawa anaenda vitani. Ushanipata vizuri?
Yes.
Na mazingira yetu yamebadilika sana kwa sasa, ambayo yanawaforce watu wavae vitu fulani. Lakini hatuwezi tukaondoka kwenye root cause. Kwa mfano, kuna suruali za kike na suruali za kiume. Kuna jinsi za kiume ambazo ni modo, ambazo mwanaume akivaa maumbile yake anakuwa kama mwanamke.
Aha. Anakuwa tu kama tu mwanamke.
Sasa long term effect ya hivi vitu, unajua, kwa mfano wakati suruali zinaingia especially kwetu sisi wa Afrika, tulikuwa tumezipigia kelele sana sana, lakini sasa hivi waliopigia kelele ndio ambao wanavaa.
Ndio ambaye, yes.
You get my point? Lakini wenzetu wanakuwaga na long term. Tunaanza suruali, tunakuja kimini, tukija kimini tunakuja bukta. Sisi tupo Dar es Salaam, mtu akipiga bukta kwa sasa hivi yani anaona normal tu.
Na ushangae. Joto joto.
Ni joto. Kwa hiyo mambo yanaenda taratibu.
Ehe.
Kwa hiyo
Mwishoni nini kitatokea hapo?
tunaruhusu tabia chafu. Ninaitaga hichi kitu nasema pornographic mindset.
Okay.
Tunatengenezwa kuwa wana pornografia hata kama hatufanyi. Okay, nitakuleta mbali kidogo.
Okay, yes.
Tangazo la mafuta ya kupakaa. Of course mafuta unapaka usoni, miguuni, lakini tunaonyeshwa mpaka paja karibu na tako.
Yes. Yes. Mtu anakuja mpaka huku. Kwa nini usipake tu usoni tukaona alafu si tangazo linakamilika.
Kwa nini usipake tu usoni? Nakumbuka sisi matangazo yetu yale ni tangazo la jambo la nini kile, tunaonyeshwa tu mafuta yanazunguruka
Yanazunguruka, yanakoroga na labda na mashine, kuna kitu fulani nembo unaiona hapo yanafunuliwa na rangi yake, lakini kwa nini uje upake huku?
na mashine na tulikuwa tunaelewa exactly. Sasa hivi lazima uonyeshwe.
Aha.
Kwa hiyo long term effect ya haya mambo ni hii hapa. Tunatengeneza kizazi ambacho kimeathirika kwenye swala zima la kimapenzi bila kizazi hicho kutaka kuathiriwa. Sasa namna moja ya kukamata mfumo wa mwanadamu kwenye swala la mapenzi ni kutokana na mfumo wa mavazi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine sio sawa mwanamke kuvaa suruali kwa sababu ni vazi limpasalo mwanaume. Lakini tunapokuwa na mazingira yanayoforce, kama ni mwanajeshi unapanda kwenye mnara, that is reasonable.
Ya ambayo yanalazimisha. Aha. Aha.
Na by the way utakuwa hiyo ni nguo ya kikazi. Kwa hiyo tuweke ground.
Kwa kweli.
It's not, sio kitu sahihi, tutunze maadili yetu ili tusonge mbele.
Jamani, tumesikia na unajua wakati mwingine tusifumbe macho Tanzania wenzangu na watu wa nje pia, kwa sababu tunaingiza mavazi hayo mpaka kwenye kuabudu Mungu, kuimba sifa, kweli tuna uhuru, lakini tuone tu kwamba haipasi, haipasi.
Haipasi, na Biblia inasema haipasi. Kutoka kwa mwalimu umesema jibu mazuri sana hayo, na uliuliza swali hili kwamba unaitwa Magdalena Mvana kutoka Kivule Matembele ya Pili. Jibu umelipata vizuri sana na ubarikiwe. Mwalimu, tunaenda mapumziko. Tumalize swali moja afu mapumziko tafadhali. Swali la tano hili. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Shaban Muhogo, napatikana FPCT Umoja Secondary School Tabora. Naomba kujua tofauti ya hekalu, sinagogi na kanisa. Tofauti ya hekalu, sinagogi na kanisa. Tumaliza swali hili mwalimu, tunaenda mapumziko mafupi afu tutarejea tena. Karibu mwalimu. Umjibu mtu huyu aliyeuliza kuhusiana na tofauti ya hekalu, sinagogi na kanisa.
Okay. Hizo ni lugha. Hekalu manake ni temple. Temple tunaipata wapi?
Aha.
Temple tunaipata kwenye ujenzi wa hekalu uliofanywa na Mfalme Suleiman.
Suleiman.
Sinagogi sio hekalu. Sinagogi ni mkusanyiko wa Wayahudi wanapofanya ibada.
Ah.
Ndio maana kwa Wayahudi kulikuwa na masinagogi mengi, lakini kulikuwa na hekalu moja.
Mwalimu, sinagogi ni kama kitu, ni mahali pa kulitenga tu, mahali pa kukutania, ama kuna jumba, ama kuna chini ya mti, ama ni yani tu, lakini tu wameshapatoa.
Yes. Inaweza ikawa hata chini ya mti, lakini ni eneo ambalo Wayahudi wanakusanyika kwa ajili ya kufanya ibada.
Aha.
Kwa ukienda Israel kulikuwa na miji, hekalu lilikuwa Yerusalemu, lakini masinagogi yalikuwepo kwenye miji yao.
No.
Lakini inapofika kipindi fulani walikuwa wanaenda kwenye hekalu Yerusalemu kwenda kufanya ibada.
Ni kwenye hekalu. Okay.
Sinagogi ni mkusanyiko wa Wayahudi kwa ajili ya kwa mfano Yesu na nili yake ya kwanza aliyopewa asome Isaya 60 ile, hakusoma hekaluni, alisoma kwenye sinagogi.
Ah, okay. Okay.
Alisoma kwenye sinagogi.
Kwa hiyo mwalimu, tuseme hekalu na kanisa sasa kwa sasa ni kitu kama kimoja ama?
Sasa kanisa inaenda mbali kidogo.
Okay.
Kanisa manake ni eklesia. Ukienda Kigiriki, eklesia maana yake those who are separated, those who are called and separated, wale walioitwa na kutengwa. Ndio maana mara nyingi hata tunavyohubiri tunasema kanisa sio jengo, kanisa ni mtu au ni watu walioamini.
Oh. Ni watu.
Kwa kanisa ni jamii ya watu ambao wamemwamini Yesu Kristo.
Ah.
Sinagogi ni jamii ya Wayahudi waliokusanyika kuabudu.
Si.
Kwa wakiwa kwenye eneo lao ndio inaitwa sinagogi. Hekalu ni eneo ambapo sanduku la agano lilikuwepo. Sasa sisi ni kanisa, lakini sisi ni temple.
Okay.
Hamjui kwamba miili yenu ni hekalu. Miili yetu sio sinagogi.
Okay. Mimi yetu ni hekalu.
Miili yetu ni hekalu. Kwa sababu kwenye hekalu kulikuwa na maeneo matatu: uwanda wa nje, eneo takatifu na eneo takatifu sana.
Kwa hiyo mwalimu, hapa mimi ni hekalu na bado mimi ni kanisa.
Kanisa ni jamii.
Ni jamii.
Hekalu ni entity. Hekalu ni mfumo. Yaani hekalu, ndio maana nimekutajia sasa. Hekalu ilikuwa imegawanyika, kulikuwa na uwanda wa nje, uwanda wa katikati na uwanda wa ndani.
Okay. Oh.
Kwenye uwanda wa katikati kulikuwa na golden altar, madhabahu ile ya dhahabu. Kulikuwa na mikate ya wanyweshao ile aliyokula Daudi, ambayo yote ina maana.
Okay.
Ukienda uwanda wa ndani kule patakatifu sana, palikuwa na sanduku la agano ambalo ndani yake ilikuwepo mana, ilikuwepo fimbo ya Haruni, ilikuwepo makerubi ambayo yameshikamanisha mabawa na sauti ya Mungu ilikuwa inapenya ndani yake.
Agano. Okay.
Sisi tunakutana na Mungu patakatifu pa patakatifu. Upatanisho wetu unafanyika patakatifu pa patakatifu.
Okay.
Kwa hiyo kama hekalu kuna maana kubwa sana, lakini kanisa ni jamii ya waamini.
Okay. Asante sana, asante sana mwalimu. Swali la tano hilo, na tena kwa mzigo mafupi, lakini Shabani Mhogo kutoka pale FPCT Umoja Sekondari Tabora umepata majibu mazuri sana kutoka kwa mwalimu, tofauti kati ya hekalu, kanisa na
Sinagogi.
sinagogi.
Yes.
Barikiwa sana, tutaenda mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa, lakini usisahau kwamba kipindi kinaendelea darasani, kipindi cha tofauti sana cha kipekee ambacho mwalimu yeye anakaa, mwanafunzi nasimama. Na kama mpata maswali kutokana na kipindi hiki kinavyoendelea, basi tutumie kupitia namba ambayo ipo ubaoni hapa, ni 07587539. Tunaenda kusalia hapa na mwalimu Imani Mwakanyamale. Nyuma ya kamera ni Zawadili Petro. Tumerejea tena hapa mtazamaji wa Habari Maalum TV, kipindi kikiwa ni Darasani, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu 3 kamili za usiku mpaka pale saa 4 na marudio yakiwa ni Jumanne saa 5 kamili za asubuhi. Bado tuko hapa na Mwalimu Imani Mwakanyamale. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali hapa na majibu ya watu mbalimbali. Ehe, mwalimu, tuliishia kwenye swali la 5 hapa la hekalu, sinagogi na kanisa.
Okay.
Tuna swali la 6 hapa linasema, watakaoingia katika ufalme wa Mungu wanajulikana kabla ya kuumbwa misingi ya dunia. Je, mtu atajuaje kama yeye yumo miongoni mwao au hayupo? Ni Dr. Semagongwa huyu akusema anakotokea.
Okay.
Karibu.
Watakaoingia katika ufalme wa mbinguni wanajulikana kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Je, mtu atajuaje kama yeye ni miongoni kati ya hao ambao wanaingia?
Atajuaje kama naye ni miongoni mwa hao watakaoingia?
Swali zuri. Na hii kitu nimefundisha, ninadhani ipo kwenye YouTube account yangu, nimefundisha kwa udogo sana. Nilikuwa nafundisha kwa habari ya pre-existence, kuwepo kabla ya kuwepo.
Okay. Kuwepo kabla ya kuwepo.
Yes. Unajua sasa topic pana naangalia niikate vipi kwa namna gani. Lakini witness, sisi kama waamini au niseme mwanadamu yoyote, maisha yake hayajaanza alipozaliwa na maisha yake hayaishi atakapokufa.
Okay, maisha ya mtu hayakuanza alipozaliwa na hayataishia anapokufa.
Yes. Sasa pati ambayo naijua, ambao wote tutakubaliana, ni kwamba maisha yetu hayataisha
Okay, tunakubaliana hii.
baada ya kufa. Lakini pati ambayo hatukubaliani wengi ni kwamba maisha yetu hayajaanza kabla ya kuzaliwa.
Ni hii ya kwanza. Yalianza kabla ya kuzaliwa. Aya,
Manake tuliishi kabla ya kuzaliwa.
Kabla. Na hii
Na mfano wetu mzuri kwenye hii statement niliyosema ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Okay.
Na ndio maana kuna tofauti ya maneno mawili. Sasa utanipeleka mbali witness.
Twende tu mwalimu ili.
Kuna tofauti ya maneno mawili. Yesu, ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza, anasema naye neno alifanyika mwili. Kwa lugha ya kithiolojia, Jesus was not born. Yesu hakuzaliwa. Yesu alichukua mwili. Kithiolojia tunasema Jesus was not only birthed, Jesus incarnated. Yesu hakuzaliwa, Yesu alichukua mwili. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, maana tumepewa mwana, alafu mtoto alizaliwa. So kwenye pati ya kuzaliwa ni pati ya mwili, lakini kwenye pati ya mwana ni pati ya kilichokuwa kinaishi kuwekwa ndani ya mwili.
Ya mwana kinaishi mwanzo. Aha, ni kweli kwa sababu jamani, kikao kilifanyika mbinguni, kwa hiyo naye alikuwa kwenye kikao. Leo tunaambiwa amezaliwa. Kwa hiyo kuna jinsi amechukua mwili kama unavyosema.
Kwa maana yake kuna sehemu alikuwepo akaja kwenye mwili, alafu kuna sehemu akaenda.
Ni kweli alikuwepo.
Ndivyo ilivyo historia ya wanadamu. Kuna sehemu alikuwepo, sasa wapo kwenye mwili, na kuna sehemu ataenda.
No.
Na ndio maana tunapoisikiliza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni injili ya matumaini, sio kwa sababu tutaenda mbinguni. By the way, Biblia isema kwamba tutaenda mbinguni, inasema Yerusalemu mpya itashuka kutoka mbinguni.
Yerusalemu mpya
Kwa hiyo
Hivi jamani, mbona natamani itashuka hapa au itashuka
ni kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Hiyo ni mbingu mpya na nchi mpya zitashuka kutoka wapi?
mbinguni?
Mbinguni. Kwa hiyo point yangu ya msingi ni hipi, witness mwanafunzi, ni kwamba maisha yetu hayaanzi tunapozaliwa na maisha hayaishi tunapokufa. Kwa swali la dokta hapo anasema kwamba
6.
watu watoingia kwenye ufalme wanajulikana kabla ya misingi ya ulimwengu kuwapo. Kwa hiyo sasa wewe utajuaje kama utaingia kwenye ufalme? Jibu jepesi na ambalo litakusaidia kujua kwamba utaingia kwenye ufalme ni wewe kujua kwamba je, ulikuwepo katika ufalme?
Kabla.
Sawa, umenijibu vizuri.
Aha.
Kwa hiyo maana yake hapo tunaanza kuiona imani ya Kikristo ni kitu kikubwa sana. Maandiko yanasema sisi ni wapitaji na wasafiri juu ya nchi. Maandiko yanasema kama tungalikumbuka, kama wangalikumbuka walipotoka wangalipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa wanatamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni.
Kwa anasema sisi ni wapitaji na wasafiri. Kwa hiyo witness, wewe ni msafiri na mpitaji.
Tumekuja tunapita.
Sio msafiri na mpitaji kwa sababu utakufa. Sio msafiri na mpitaji kwa sababu utaenda unategemea kwenda mbinguni. Ni msafiri na mpitaji kwa sababu kuna sehemu ulitoka na kuna sehemu unaelekea.
Ulitoka unaenda.
Na maandiko yanatuambia tulipotoka si bora kuliko tunapoelekea. Kitabu cha Ibrania sura ya 11.
Sasa mwalimu, mimi unanichanganya mwalimu, subiri kwanza.
Na mimi ndio maana nimesema hii topic ni kubwa.
Yaani ina maana kama nisipojua kama nilikuwa mwanzoni, na mimi nasikitika kwa sababu kwa mfano Zawadieli Petro hapa nyuma ya kamera, labda yeye hakujulikana kama yani toka mwanzo.
Ndio. Sio kujulikana, yeye hajui.
So
Kwa hiyo maana yake si maana yake ndio maana hukumu ya Mungu ni ya haki.
mbona pagumu.
Kwa hiyo swali liloulizwa ni swali very technical, kwa sababu ni swali ambalo linataka mwanadamu ajue asili yake yeye ni nani.
Sasa subiri kwanza mwalimu, kuna mtu hapa ameokoka, hajui kama alikuwa zamani hawakuwepo, yeye hajui, lakini anaamini kwamba maisha yake yameanzia alipozaliwa, yeye anaamini hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ameokoka, ameacha maovu, anaamini katika Mungu.
Anaamini, asubiri kwanza. Anaamini katika Mungu, anaamini katika Biblia.
Ehe.
Sasa ukisoma Biblia, Biblia inachotufundisha anasema tulibarikiwa kwa baraka za rohoni.
Ehe.
In the beginning, kwenye misingi ya nini? Ya ulimwengu. Lakini ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17, Yesu anasema Mungu, mimi hao ulionipa ninawapa utukufu ule ambao mimi na wewe tulikuwa nao kabla misingi ya ulimwengu, ili Baba mimi nitakapokuwepo hawa nao wawepo.
Okay. Wawe.
Na tunajua Yesu wakati anatuaga alisema anarudi kule alikotoka. Kwa basically kama unataka kuwa Yesu alipo, manake unarudi kule ulikotoka, kwa sababu Yesu anarudi alikotoka. Yesu hatoki duniani kwenda mbinguni. Yesu alitoka mbinguni akaja duniani akarudi mbinguni. Kwa hiyo sisi sasa, angalia, sisi hapa tunapopokea utukufu, manake tunaenda kuwepo pale Yesu na Mungu alipokuwepo.
Tu alipo.
Na utata unakuja kuongezeka. Yesu anasema utukufu tulioshia kabla ya misingi ya ulimwengu. Kwa manake tunarudi kabla ya misingi ya ulimwengu, ili Yesu alipo na sisi tuwepo. Kwa sasa ukisema nitakuwepo na Yesu kwenye enzi yake, wewe unasema kana kwamba ni future. Yesu kwake sio future, Yesu kwake ndo alipotoka. Kwa basically ukipata ufunuo wa Yesu alipokuwepo kabla misingi ya ulimwengu na anakuelekea Yesu, manake umepata ufunuo wako wa ulipokuwepo kabla ya kuja kwenye mwili.
Kwa hiyo mimi nimeokoka, ninaishi maisha ya kihaki vizuri, najua nitaenda mbinguni, lakini cha kwanza nijua sasa nitarudi kule nilikotoka.
Yaani safari mojawapo ya kwenda mbinguni ni wewe kupewa ufunuo wa Yesu alipotoka, kwa sababu utukufu unaorithi ni utukufu wa Yesu alipotoka.
Kuna safari ni kurudi kule nilikotoka. Ufunuo wa Yesu alikotoka kwamba nitakuwa na yeye.
Okay, kwa mfano witness.
Aha.
Maandiko yanasema haki yetu inaongezeka imani hata imani na utukufu hata utukufu.
Aha.
Utukufu unaoongelewa ni utukufu ambao tumepewa kwenye Yohana 17, ambao utukufu sio utukufu mpya, ni utukufu alioshare mwana na Baba kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo.
Jamani, soma huu mstari Yohana 17. Yohana
17 yote. Amerudia statement zaidi ya mara tatu. Soma Yohana 17 kuanzia 1 mpaka mwisho.
Mungu magoma hapa.
Yohana 17 yote.
Jamani, ukiwa tuna nafasi hapo nyumbani kwako unaweza kujisomea.
Na hapo inabidi tuwe tunasoma maandiko.
Ehe.
Yohana Mtakatifu
17.
17 yote.
Yote isoma.
Yote inabidi isomwe hiyo.
Hapa ndo utaelewa vizuri mwalimu alichokuwa anataka kukifikisha. Lakini naamini sasa umeelewa hapo mtazamaji wetu ambaye umeuliza swali hili, kwamba wataoingia katika ufalme wa Mungu wamejulikana toka mwanzo hapo kabla ya misingi ya dunia itakuwaje. Basi ili ujijue kwamba na wewe ni miongoni mwao, upate nini?
Ufunuo.
Soma hapa Yohana 17.
Yohana 17 yote. Maombi mazito sana. Na ukumbuke Yohana 17 ni ripoti Yesu alikuwa anatoa baada ya kumaliza huduma.
Okay.
Ndio akaanza kuongea maneno. Baba, hao nimewapenda, nimewapa utukufu wako. Utukufu ambao mimi na wewe tulikuwa nao kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Utukufu huu ndio ambao wakiwa nao ulimwengu utajua kwamba Baba, mimi na wewe ni mmoja.
Aha.
Kwa ameongea vitu vingi sana Kristo pale. Kwa hiyo ukifollow up utapata kitu.
Jamani, tusome Biblia.
Amen.
Tupende kusoma Biblia. Soma tu yote hii alafu itakusaidia sana. Asante sana mwalimu kwa jibu mazuri sana hapo, nimejifunza kitu pia. Tuna swali lingine la 7. Anasema wanaotumia vifaa vya kiroho wako sawa? Magnus wa Bagamoyo. Wanaotumia vifaa vya kiroho akuviainisha hapa, lakini na sisi tutaviongeleaje, lakini Mungu atupe neema.
Okay.
Je.
Wako sawa?
Okay, nadhani hiyo ni topic of the time kwa sababu kwenye majira yetu tumekuwa na matumizi ya vifaa vya kiroho kuliko jina la Yesu.
Mm. Okay.
Ni utata.
Mm.
Matumizi ya mimi sasa siiti kifaa cha kiroho.
Mhm.
Ni kifaa cha kimwili ambacho kimebeba nguvu ya kiroho.
Okay.
Na kifaa cha kimwili ambacho kimebeba nguvu ya kiroho, Mkristo yoyote anaweza akakifanyia maombi na kikapokea nguvu ya kiroho.
Mhm. Okay.
Japokuwa kuna hatari yake
Mm. Utaizungumzia kidogo.
nitaisema.
Mm.
Hatujui kidogo kwenye elimu ya anointings, elimu ya upako.
Mm. Mhm.
Kuna elimu ya upako ambayo tunatakiwa kuwa nayo.
Okay.
Sasa ubaya wa kutumia kifaa cha kiroho ni pale ambapo hujui kutumia jina la Yesu alafu unajua kutumia kifaa cha kiroho.
Mhm. Mhm. Mm.
Ila otherwise kutumia kifaa cha kiroho sio vibaya.
Mhm.
Ila imani inapohama kutoka kwa Kristo na kifaa cha kiroho kinapokuja kuchukua sehemu ya imani, hapo ndo ubaya.
Mhm. Mhm. Okay.
Na vifaa vya kiroho mara nyingi vilikuwa vinatumika kama sehemu ya ufunuo, kama rema tunaita, kama neno la maarifa.
Mhm. Yes. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hapa kwa mfano nitakupa mfano mmoja.
Mhm.
Kuna siku moja tulikuwa tunafanya ushirika mtakatifu.
Okay.
Kwa mfano ushirika mtakatifu ni kifaa cha kiroho.
Oh.
Ni kifaa cha kiroho. Tulikuwa tunafanya ushirika mtakatifu ibadani kwenye madhabahu ambayo ninaiongoza.
Mm. Mhm.
Na wakati ninaendelea kuombea watu, kila mtu nilikuwa napewa maelekezo yake, sikushirikisha tu moja kwa moja, nilikuwa namwekea mtu kila mkono.
Mhm. Mm.
Alikuja mtu mmoja, ghafla nikasikia sauti ya Mungu.
Mm. Mhm. Mm.
Nikavua viatu, nikamwambia kanyaga juu ya viatu.
Mm.
Akakanyaga juu ya viatu, nikameza. Sikufanya hivyo kwa mtu mwingine yote, na sitegemei kama nitafanya tena, labda ije tena hiyo sauti.
Mm. Mm. Kwa sababu mafunuo yamekuja kwa namna hiyo kwa mtu.
Exactly.
Aha.
Na baada ya hapo yule mtu alirudi.
Mhm.
Kuna kitu nilimwombea.
Mm.
Aliongezeka sana kwenye uwezo wake wa kuona spiritually katika roho.
Mhm. Mhm. Oh.
Kwa ni ufunuo. Sasa siwezi nikasema kwa sababu Mungu ananiambia kanyaga viatu, naanza kanyaga viatu, kanyaga viatu, kanyaga viatu.
Ilifanya kwa mtu ikawa ndo kila siku.
Ni rema, ni neno ambalo linakuja kwa mtu mara moja.
Mhm. Mm.
Ufunuo unakuja hapo.
Mhm.
Hilo la kwanza.
Okay.
La pili, inaweza ikatumika kama sehemu ya kuprove jina la Yesu.
Mm.
Kwa mfano ukija Afrika, kwa mfano Nigeria.
Mm. Mhm.
Nigeria wana vifaa vingi sana vya kiroho na ni kwa sababu ya mambo yao mengi ya kichawi kichawi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sometimes inakuja as a challenge.
Mm.
As a challenge kwa namna gani? Kwamba nyinyi mnatumia maji, maji yenu hayana nguvu, ya kwangu yana nguvu.
Mhm. Mhm.
Sasa changamoto inapokuja, watu wanapoona lile tendo, wanaanza kulichukua ni kama tendo la kila siku.
Mhm.
Kwa imani ya watu haijengwi tena kwenye jina la Yesu, inaanza kujengwa kwenye kifaa.
Kwenye jina la Yesu.
Hapo ndo ubaya wake unapokuja.
Kwa hiyo ni bora at least kama amepata ufunuo na akatumia, sasa hao watu awafundishe kuita jina la Yesu, kwa sababu watu wanaondoka kujua mimi nataka kifaa fulani. Akikosa kile kifaa hana amani kabisa, hata ndani nyumbani hana amani kwa sababu sijapata kifaa ambacho nikitaka.
Huyo ni mtoto na ni mshamba kwenye mambo ya kiroho.
Mm.
Kwa sababu ukikabwa usiku ili utoke kwenye ndoto, hausemi kitambaa cha upako.
Mm. Ah ah.
Unasema katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ehe.
Kwa umeona, kwa jina la Yesu lina nguvu. Sasa kwa nini vifaa vya kiroho vimekuwa na utata?
Sana. Mhm.
Ni kwa sababu hii hapa, mwanafunzi. Naweza nikafunga siku 40.
Mhm.
Siku 40 nikifunga nitakuwa nina nguvu ya siku 40.
Mhm. Aha.
Nikayaombea maji yangu.
Mhm.
Yale maji yatapokea nguvu ya siku 40.
Mhm. Okay.
Baada ya siku 40 nikaendelea na huduma, nikaanguka.
Mhm.
Sina urafiki na Mungu.
Aha.
Haya maji hayapotezi nguvu ya siku 40.
Ah ah. Oh, bado anaendelea kufanya.
Yanafanya kazi vile vile ya siku 40.
Oh. Mm. Aha. Eh, mwalimu ni
Hiyo ni elimu ya upako.
kwa kweli, kwa hivyo.
Kwa hiyo ukifuatilia historia ya kanisa la Roma,
Mhm. Mm.
unajua Roma sio kanisa, Roma ni ufalme.
Mhm. Mhm.
Kwenye ufalme ndo kuna policy ya kanisa ambayo ni imani.
Mm. Mm.
Kwenye makanisa ambayo anakuwa wanayabuild, kwenye makanisa ambayo anakuwa anajenga, sio Mtakatifu Petro, mara nyingi kuna masalia, labda nguo ya Petro inakuwepo hapo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Okay.
Sasa kwenye elimu ya upako ile nguo, ndio maana kuna watu waligombania mkuki uliomchoma Yesu, kwa sababu kwenye elimu ya upako, ndio maana kuna watu waligawana mavazi ya Yesu.
Mhm. Mhm. Ya Yesu. Mm.
Kwenye elimu ya upako lile vazi ni la muhimu sana.
Mhm. Okay. Kwa hiyo nikitembea nalo mimi sitoi mchawi. Nikitembea na kipande chake mimi wasiniite mchawi.
Sasa changamoto inapokuja, elimu inapotumika kama kiini macho,
Eh. Oh.
Ndio maana sisi tunapoenda Israel tunaenda pale, kwa mfano nitasimama eneo alilosimama Yesu akiwa anaondoka kwenye lile jiwe.
Okay.
Sifanyi vile kwa sababu lile eneo linanipa nguvu. Kiroho kila kitu ambacho kimeguswa kinabakiaga na energy. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji atataka tu kitu kimoja, hebu niletee basi nywele, niletee hata miwani yake, niletee hata nguo yake, basi hata unyayo alipokanyaga tu pale chukua.
Oh. Kwa sababu ile kitu kina kweli kinabaki na nguvu ya mtu, kuna kitu fulani tu.
Yaani witness, ukikanyaga tu hapa, harufu yako, nguvu yako inabaki.
Jesus.
Ndio maana kiroho ninaweza nikakutambua kutokana na harufu. Kiroho, kwa wale ambao Mungu amewapa neema ya kutumia karama zao za rohoni, spiritual sensitivity. Kuna pepo hauligundui kwa sababu umelikemea, limeanza kupiga kelele, sitoki. No, kuna pepo nalitambua kwa harufu. Anasema tunatambua harufu za uzima na harufu za mauti by the aroma. Maandiko anasema yeye, ukisoma Isaya 11, akata zile roho saba za Mungu, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya kumcha Mungu, roho ya shauri, roho ya maarifa. Anasema yeye atakapokuja hata jaji kwa yale ayasikiayo, wala hata jaji kwa yale ayaonayo. Ukisoma Kiebrania anachokiongelea pale, atajaji kwa aroma. Unajua witness, unaweza ukanidanganya kwa maneno yako, unaweza ukanidanganya kwa matendo yako, lakini unaweza ukanidanganya kwa harufu yako. Kama unanuka unanuka, kama unanukia unanukia.
Okay.
Kwa hiyo njia rahisi ya kiroho ya kugundua nguvu za giza sio kuona matokeo ya nguvu za giza, ni kujua harufu inayotoka kwenye mtu anachokifanya.
Kweli kweli. Aha.
Hii ni siri ya mafundisho ya upako. Kwa kama nimefunga siku 40 nikaombea maji, haya maji yatabeba nguvu ya siku 40. Kwa hiyo hata kama mimi nikagombana na Mungu miaka 5 ijayo, ndo maana tunaona utata sasa. Wakati namalizia hilo swali, utata unakuja pale ambapo nimekutana na mtu ambaye anaumwa. Baada ya kutumia jina la Yesu naenda kutumia kifaa cha upako, mimi kama mtumishi, because I trust more in the name of Jesus more than upako. Kwa kama nitatumia upako kuliko kifaa cha kiroho, manake nimepungukiwa nguvu inayoleta uponyaji, manake kuna shida kwangu mimi kwenye jina kuliko kwenye kifaa.
Yes.
Sasa sisemi kwamba kama Mungu atakuongoza, kuna wengine wataponywa kwa kupakwa mafuta kama maandiko yanavyosema, you shall be anointed. Lakini pale ambapo nitashindwa kukemea kwa jina nikatumia kifaa, maanake there is something wrong with me, kuna shida kwangu.
Asante sana Mwalimu Mwakanyamale, umefafanua kwa ukubwa sana, na naamini mtazamaji ambaye ana swali hili basi ameelewa sana majibu haya, na kama ninasema tu uko huru, kama haukuridhika basi unaweza kukata rufaa, ni ruksa kabisa. Mungu akubariki sana. Tuna maswali mawili mwalimu kumalizia kipindi hapa.
Amen. Okay.
Nadhani mawili au matatu, lakini tutaenda kwa haraka sana hapa kulingana na muda wetu umetuishia.
Ndio.
Kuna mtu anasema hapa, swali la 8 hili, Mungu anaangalia dini au moyo? Ni kumjibu tu haraka haraka afu tuendelee tumalize.
Mungu anaangalia
Anaangalia dini au moyo?
dini, hebu
Yaani anasema hivi, Mungu anaangalia dini au anaangalia moyo? Sasa sijui inamaanisha nini sana, lakini hakusema anaitwa nani, anatokea wapi mtazamaji wetu.
Okay. Okay. Maandiko yanasema mtu yeyote asiyedumu katika fundisho la Kristo hana Mungu. Kwa mfano, Kristiani sio dini by the way, lakini kwa watu wanavyoelewa, tuseme kwa mtu ambaye yupo kwenye dini ya Kikristo, manake ana abide kwenye fundisho la Kristo, anakaa kwenye fundisho la Kristo.
Okay.
Fundisho la Kristo ndilo ambalo linatengeneza moyo wa kumfuata Kristo.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo Mungu anaangalia dini na anaangalia moyo, kwa sababu dini ndio ambayo inakupa fundisho linalotengeneza moyo.
vyote moyo ukae sawa sawa. Okay, asante sana mtazamaji wetu, umepata majibu mazuri sana hapa. Swali lingine kwa haraka hapa la 9 nasema, kwa sababu Musa aliambiwa avue viatu, maana hapa ni mahali patakatifu, alimaanisha nini? Mtu akiwa amebatizwa mara ya kwanza ni sahihi? Kuna maswali mawili tofauti hapa. Tujibu la 9 kwamba kwa sababu Musa aliambiwa avue viatu, hapa ni patakatifu, alimaanisha nini?
Huo ni ufunuo. Musa alipewa, sasa ni baadaye kuna mwingine alipewa na Yoshua. It's a revelation of God. Na ina maana, lakini hakuna nabii mwingine aliambiwa vua viatu. Kwa hiyo ni kama kifaa cha upako kilichokuwa tunaongelea.
Ni yule tu. Kwa hiyo sio lazima kama mtu achukue ile andiko sana ndio mtembee nalo leo sana navua tu.
Kwa mfano, unakumbuka tumeongelea swala la kujifunika kichwani. Mwaka 2017 nilikuwa ninaomba. Ghafla Mungu akaniambia jifunike kichwani.
Okay.
Nikajifunika kichwani.
Wow.
Kabisa. Nikajifunika.
Nikafunika nikamaliza maombi yangu. Of course kwa kitu kwa kinatokea, it was a certain revelation. Kulikuwa na ufunuo fulani.
Lakini sio kwamba utajifunika kesho, kesho kutwa.
Ehe, ndio hicho sana nakupa kwa hapa nimekaa. Hapo ungenikuta ni mshika dini hapo ningekuwa nimejifunika sasa hivi.
Okay. Asante sana mwalimu. Ehe. Kuna kitu hapa kwamba ukiwa umebatizwa mara ya kwanza, kurudia kubatizwa tena mara ya pili ni dhambi? Huyu anaitwa Anastasia wa Mwanza, kutoka pale Mwanza anauliza swali hili.
Sio dhambi kwa sababu batizo ni ishara ya toba. Kwa kama ulikuwa umevurunda, sasa sijajua anaongelea ubatizo wa namna gani.
Ubatizo nadhani wa maji mengi tu haya, anasema alibatizwa mara ya kwanza. Sasa anatamani za kurudia mara ya pili abatizwe, ni sawa?
Ni ishara ya toba, ni ishara ya rejuvenation.
Oh.
Japokuwa ubatizo na maana kubwa kuliko kubatizwa. Hiyo ni topic nyingine tena, witness.
Okay. Oh, ina upana wake.
Kwa maana hata baada ya Yesu kubatizwa na Yohana, anasema nina ubatizo ambao natakiwa kubatizwa nao.
Oh.
Lakini alikuwa ashabatizwa na Yohana.
Ah, lakini sio lazima kwamba urudie ubatizo ule wa maji. Sio lazima.
Kwa ajili ya kanuni za kikanisa, kanuni za kukupa amani, it's not bad, sio kitu kibaya.
Kwa sababu. Okay, mtazamaji wa kutoka pale Mwanza, umesema jibu mazuri kwamba si vibaya wala si dhambi.
Of course ina nguvu yake, ni kama hicho ni kifaa cha upako pia.
Aha, okay. Sasa tumalizie kuingia madhabahuni na viatu ni dhambi. Joseph Masania kutoka pale Tabora, maeneo ya Urambo. Kuingia madhabahuni na viatu ni dhambi? Tumalizie na swali hilo mwalimu.
Inategemea na masharti ya madhabahu.
Aha.
Sababu kila madhabahu ina masharti yake kutokana na ufunuo ambao nao.
Na masharti sio mabaya labda. Aha.
Kwa mfano, kuna baadhi ya huduma nimeona mtumishi wa Mungu mwenyewe huwa hahubiri na viatu, anaheshimu madhabahu kweli kweli.
Ah.
Kwa hiyo inategemea, ndio kama Paulo anasema nikifika kwa wala nguruwe nakula nguruwe, nikifika kwa wala kuku nakula kuku.
Kwa hivyo lakini mtu amefunga labda yake gari mpaka aanze kufungua kamba aingie, kuna kosa gani?
Ndio maana nimesema hivi. Ndio maana nimesema hivi.
Aha.
Inategemea na madhabahu. Lakini pia kitu ambacho nakifuata kikubwa ni ufunuo ambao Mungu anakupa.
Okay.
Ni ufunuo. Hicho ndio kitu cha msingi.
Mtazamaji kutoka pale Urambo umesema jibu yake kwamba kuingia madhabahuni na viatu inategemea tu na mafunuo ya mtumishi mwenyewe. Kama amesema mafunuo ya namna hiyo, basi heshimu tu, kwa sababu ukienda mahali ukuta wenyewe wanafanya hivyo, basi usijitenge nao kwa namna hiyo.
Exactly.
Kama ni dhambi jitenge, lakini kama sio dhambi basi wewe fanya na uwe na amani, sio dhambi.
Sio dhambi kimsingi.
Tunamalizia hapo kipindi chetu cha kwanza. Kwa maswali ni mengi mengi mengi, hata mengine yanabaki hapa, lakini kama ukusikia majibu ya swali lako usivunjike moyo. Tuna vipindi vingine vingi vingi vitaendelea na mwalimu atakujibu kwa usawa kabisa hapa. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki cha darasani mpaka sasa hivi tunamaliza hivyo na mwalimu wetu Imani Mwakanyamale. Lakini usahau nyuma ya kamera alikuwa Zawadi Petro, lakini nikuachie ujumbe kwamba tutumie maswali yako mengine mengi kutokana na kipindi hiki, zalisha uwezavyo. Tutumie kwenye namba hii hapa ya simu, ni Tigo hii 0 ni Voda 0758 75 39 39, na sisi tutakujibu vizuri kabisa. Mwalimu, mwage mtazamaji kwa namna hiyo, alafu tumalize. Karibu.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Ninashukuru kwa muda ambao tumekuwa nao na ninaamini tutakutana tena kwa wakati mwingine. Ninaamini umepata kitu. Lakini zaidi naweza nikashare details zangu, naweza kama wakafuatilia mafundisho zaidi ambayo personally nafanya, unaweza ukafuatilia account yangu ya YouTube inaitwa Imani Mwakanyamale na kwenye social platform zote.
Okay, sawa kabisa.
Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu.
Amen. Na inawezekana pia umeona na unatamani ushare na mwingine, mwambie kuna majibu mazuri sana hapa tumeona kwa mwalimu Imani Mwakanyamale, Habari Maalum TV. Basi mwambie tu aingie YouTube yetu kwa kuandika Habari Maalum TV, alafu andike hapo darasani. Atakutana na vipindi vingi vingi, atajifunza kwa mapana zaidi na ataelewa. Alafu ujumbe na kuachia sasa ni huu kwamba tusome Biblia. Mungu akubariki.